Sasa nini ambacho kilitokea kwa dakika zote 90, setup ya timu, mpango kazi wa Fadlu Davids na ulikamilika wapi, pengine haukukamilika wapi, wachezaji walibeba nini ambacho kiliwasaidia kwenda kupindua meza?
Ambacho Simba walifanikiwa sana kukifanya kwenye mchezo wa jana ni kutekeleza yale matakwa ya kimfumo ambao walianza nao kwenye mchezo wenyewe. Fadlu Davids hajabadilika kwenye mfumo wake, ni ule ule wa 4 3 4 2 1, wa 4 2 wa 3 1. Ndio mfumo ambao mara nyingi amekuwa akiutumia, kitu ambacho kimemsaidia sana kutengeneza stability kwenye timu yake. Jana moja ya vitu ambavyo nimeviona vimekuwa na faida kubwa kwenye eneo la Simba kwenye huo mfumo ni namna ambavyo timu ilikuwa inajigawa kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Jana kuna wakati Jean Charles Ahoua alikuwa humuoni sana kwenye matukio mengi. Yaani Simba ikiwa inamiliki mpira humuoni sana kwa akiwa kwenye maeneo ambayo ni hatari, lakini pia timu ikipoteza mpira humuoni sana kuisaidia timu kwenye kukaba. Lakini alikuwa mchezaji ambaye alikuwa anatumika kama silaha ya ziada kuwavuruga Al Masry kwenye eneo la katikati. Anaweza akafanya movement ambayo inamfanya Ngoma hata anapata space ya kupita. Anaweza akafanya movement kwenda pembeni ambayo inamfanya Elie Mpanzu anapata nafasi ya kuingia ndani. Ni moja ya vitu ambavyo niliviona kwenye mchezo wa jana ambavyo sikuviona kwenye mchezo uliopita, na moja ya faida pia ambayo Simba waliipata jana kwenye mbinu ambazo Fadlu Davids aliingia nazo, kwamba anaonekana Jean Charles huwa katikati ya uwanja, lakini ni mara chache unamuona akijiengage kwenye matukio. Linavyotokea tukio, yeye anafanya movement kuhamisha watu, halafu anakuja kupita watu wengine wanakuja kutumia kunufaika na ile tukio. Kibu Denis unamuona mara nyingi alikuwa anaingia sana eneo la katikati, Elie Mpanzu pia the same. Fabrice Ngoma jana ulikuwa unamuona mara nyingi anasogea zaidi juu, anakaribiana sana na Leo na Steven Desse Mukwala kwa sababu Leo na Jean Charles kuna wakati alikuwa anatumika kama mchezaji fulani hivi kivuli ndani ya uwanja, kwamba yeye hajiengeji kwenye matukio fulani, lakini anatumika kuhamisha watu, kitu ambacho kiliwafanya Al Masry kupoteana sana hasa kwenye kipindi cha kwanza, na kutokana na ile kasi pia ya Simba ilikuwa ni kubwa, ilikuwa inawapa advantage Simba kwa kiasi kikubwa kwenye kuwashambulia zaidi Al Masry na kuwanyima ule utulivu wa kukaa na kwanza kuplan kwamba namna gani tunaweza tukawazuia Simba halafu tukaenda kutengeneza nafasi kwenye eneo lao. Hilo jambo la kwanza, lakini la